وله الدين واصبا، والصلاة والسلام على سيدنا وسندنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الذين آمنوا به واتبعوه وشاهدوه وساندوه ونقلوا لنا رسالته وبلغونا أمانته ونهضوا بنشر هذا الدين في جنبات الأرض، وبذلوا في سبيله المال والمهج والأرواح والطالب والطليق، وعابروا الأوطان وفارقوا الوالد والوالدة والأخ والأخت والزوجة والوليد، فكانوا بحق خير أمة أخرجت للناس، فكانت أخبارهم رضي الله عنهم أعظم الأخبار، وجاءت آثارهم أطيب الآثار، وصار الحديث عنهم مجلاة للقلوب من الصدع والكسل، ومدعا لتحريك الهمة للجد والعمل. وبعد، فيا عباد الله، فاتقوا الله حق تقوى. قد قال الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu dhalili kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika hilo nanyi nawahusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Historia ya kweli inatuambia waliofaulu faulu wa kweli ni wale ambao wamemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Historia ya kweli inatuambia wale ambao dunia kwao ilikuwa nyepesi ni wale waliomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ndugu zangu Waislamu, baada ya utangulizi huo ambao ni utangulizi unaopendeza kila siku kila wakati watu wakumbushane, naenda kwenye mada yangu fupi kwa sababu muda wenyewe vile vile ni mfupi. Ndugu zangu Waislamu, mada niliyokusudia kuikumbusha nafsi yangu kwa sababu ina mapungufu katika mada hiyo, lakini vile vile kuwakumbusha nanyi ndugu zangu Waislamu, ni mada inayosema alhayau, kuona haya au aibu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni mfumo kama mifumo mingine, na kila mfumo kuna mambo yanaunda mfumo huu. Sasa Uislamu ukamilifu wake unaundwa na vitu vingi mno. Waislamu wakithubutu kupuuza au kuacha, wataionyesha sura ya Uislamu, lakini si Uislamu wenyewe. Ni vitu vingi mno. Mfano, elimu. Waislamu wakiacha elimu wameuacha Uislamu wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Aya hii ni jibu la amri ya kusoma, kwamba wanadamu wasiposoma ni Lazima watakwenda huko. Uislamu umeundwa na elimu. Waislamu wasipokuwa wavumilivu hawana Uislamu. Inna Allaha ma'as-sabirin. Uislamu umeundwa na vitu vingi. Mimi nizungumzie alhayau, haya. Haya ni nini? Wanawachuoni mbalimbali wamezungumza haya lughatan wa istilahan, wamezungumza kilugha na kisheria. Kiufupi, kwa sababu mada yenyewe ni fupi, kama unataka kurejea nenda kasome kitabu kinachoitwa Fiqhul Haya, ambaye muallifu wake ni Muhammad bin Ismail Muqaddam. Ukisoma kitabu hicho, hii mada utaipata yote kwa ujumla na unaweza ukanufaika zaidi ya vile ambavyo mimi nitaeleza. Katika ukurasa wa 5 amezungumzia taarifu ya haya, akasema alhaya masdar haya min alhayati walghayth yusamma hayya bilqasri lianna bihi hayata al-ardi والنبات والدواب، وكذلك سميت بالحياة حياة الدنيا والآخرة، فمن لا حياة له فهو ميت في الدنيا شقي في الآخرة. وقال بعض البلغاء حياة الوجه بحيائه كما أن حياة الغرس بمائه. Akifafanulia maana ya haya, maana ya kuwa haya, anasema neno haya ni neno lililokuwa na munasaba wa karibu na uhai. Neno haya, hayata ni maneno ambayo asili yake kitendo chake ni kimoja. Haya, yahya, hayatan, hayaa, zote chimbuko lake ni huko. Akatoa maelezo akasema faman la haya fahuwa maitun fi dunya, yule ambaye ana haya aoni haibu, huyo hayuko hai katika dunia. Na vile vile katika lugha ya Kiarabu mvua pia inaitwa haya. Kwa nini mvua inaitwa haya? Li'annahu hayatul ardi wa nabat, kwa sababu mvua ndiyo inaoleta uhai wa ardhi na mimea wa dawab wa ghairiha na vinginevyo. Maana ya haya, maana yake ni uhai. Asiyekuwa na haya maana yake hayuko hai. Hii ni maana ya haya au aibu kilugha. Lakini kisheria inapozungumzwa aibu au haya imekusudiwa nini? Wengi wamesema, tukiwachukua wote itakuwa muda ni mrefu, lakini mmoja katika wao wanasema huwa malakatun rasikhatun linnafsi tuzi'uha ala ifa'i huquq wa tarki alqati'a wal'uquq. Aibu kazi yake kubwa ni kuja kuiwezesha nafsi kutekeleza haki. Aibu malakatun rasikha linnafsi, ni chombo madhubuti kinachoweza kuitengeneza nafsi Kuweza kutekeleza haki. Maana yake ni kwamba yoyote ambaye ndani ya nafsi yake hana kitu kinachoitwa aibu, ni vigumu sana kutekeleza haki, ni vigumu mno. Si haki yake mwenyewe wala haki ya jirani wala haki ya Mwenyezi Mungu na mtume na wengineo. Aibu au haya ndiyo inayotupa msukumo wa kuweza kufanya usafi katika majumba yetu, ndiyo inayotupa msukumo wa kuweza kufanya usafi katika miili yetu, ndiyo inayotupa msukumo ya kuweza kuacha maasi katika jirani zetu. Wengi waliokosa haya hawaoni shida kutembea na wake wa majirani zao. Waliokosa haya hawaoni aibu, hawashindi kutembea na mtoto mwenye umri wa mtoto wake. Na inafika wakati si mtoto wa jirani tu, hata kutembea na mtoto wake. Yote tunayoyaona ndugu zangu Waislamu katika dunia hii yenyewe ni mchakato, yana asili na yana sababu. Tunapoona watu watembea barabarani kwa mavazi waliovaa, haikuanza tu hivi hivi. Hawa kuna kitu wamekosa. Na hata mimi wakati mwingine ukiniona mpaka leo hata kukata kucha na shingo, kucha zangu mwenyewe, kuna kitu nimepoteza. Ninapokuwa na haya siwezi kuacha kucha katika mguu wangu, si ustaarabu. Sasa aibu ni nini? Huwa malakatun rasikhatun linnafsi tuzi'uha ala ifa'i alhuquq wa tarki alqati'a waluquq. Tabia mbaya nyingi tulizokuwa nazo, chanzo chake ni sisi kupoteza kitu muhimu ambacho ni kitu kinachoitwa alhaya. Uislamu ambao ni dini yetu, nayo vile vile ina mtazamo juu wa kitu kinachoitwa alhaya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an Anas, katika hadithi iliyopokewa na Ibn Majah, Mtume anatutambulisha anasema, inna likulli dini khuluqan wa khuluqul islami alhaya'u. Kila dini ina tabia yake, lakini tabia namba moja ya Uislamu ni haya. Yani anna al-ghaliba ala ahli ad-dini sajiyatun sawa'ul haya. Maana yake ni kwamba kila dini wana kitu ambacho wanajifaharisha nacho. Sisi Waislamu fahari yetu katika dini yetu ni kuona haya. Na ikafika wakati Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatufundisha akasema, alhaya'u min al-iman, haya ni katika imani. Maana yake asiyekuwa na haya hana imani. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tabia hii ya kuona haya. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba.
Alhamdulillah, thumma alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, wa ba'd. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kwa mara nyingine naihusia nafsi yangu dhamiri na kuzusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu annakum ila rabbikum raji'un wa ala a'malikum wa af'alikum muhasabun. Hasibu anfusakum qabla al-hisab wazinu a'malakum qabla al-mizan yawma'idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Ndugu zangu Waislamu, tunachokizungumza mbele yenu ni kitu muhimu ambacho ni haya. Kupoteza aibu ni kupoteza Uislamu. Kupoteza Uislamu ni kuyapoteza maisha sahihi katika dunia hii. Dunia hii usawa wake inategemea usawa wa Uislamu. Kila Uislamu unapoenda hovyo, dunia nayo lazima itaenda hovyo. Muislamu kupoteza aibu, ambayo aibu ndiyo fahari yetu sisi Waislamu katika dunia hii, sidhani ni nani utamuona amejipamba na aibu. Sisi Waislamu fahari yetu ni alhaya. An Ibn Umar radiyallahu anhuma an an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Abdullah bin Umar anasimulia ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema maneno makubwa muhimu, wala hayahitaji siku mbili kuyafanyia kazi, kusikia na kuanza hapo hapo, kwa sababu tumechelewa. Mtume anasema alhayau wal imanu qurina jamia fa idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar. Imani na aibu vimewekwa pamoja. Imani na aibu qurina jamia, vimekusanywa pamoja. Fa idha rufi'a ahaduhuma, ukithubutu kukiondoa kimoja katika hivi viwili, rufi'a al-akhar, chengine kinaondolewa. Ukiondoa aibu, imani haibaki. Ukithubutu kuondoa aibu, huwezi kubakisha imani. Na vile vile ukiondoa imani, huwezi kubakisha aibu. Kurina jamia, maneno haya anayasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, vinaenda sambamba. Watukufu wa Islam, nirudie tena, sisi Waislamu fahari yetu ni kuona haya matukio yote ya ajabu tunayoyafanya kama Waislamu, inawezekana chanzo chake ni kwa sababu hatuna haya. Kama tungekuwa na haya na hivi tuna imani, tusingethubutu kuwakosea viongozi wetu.
Kama tungekuwa na haya na kwa hivi tulivyokuwa na imani, viongozi wasingethubutu kuwakosea waumini wao. Na tukiviondoa hivi vitu viwili, tukaondoa haya na imani, kuna vitu vingi tutavipoteza. Kama ambavyo kujipamba na haya na imani, vitu vingi vitatusogelea. Majumba yamepoteza aibu, majumba yamepoteza aibu, misikiti imepoteza aibu, madaris zimepoteza aibu, ujirani hauna aibu. Tunaupoteza uwanadamu. Alhayau huwa alhayatu au hiya alhayatu, haviachani hivi. Haya inakwenda sambamba na uhai. Msipokuwa na haya hamwezi kuwa hai. Ndugu zangu Waislamu, tuone haya, kwa sababu kuona haya ndiyo fahari yetu. Baba wa Kiislamu, ona haya kwa yale unayoyafanya. Mama wa Kiislamu, ona haya kwa yale unayoyafanya. Lakini si hivyo tu, kijana wa Kiislamu, ona haya kwa yale unayoyafanya. Wewe kiongozi, unafikiri hayo yanafaa kufanyiwa muumini wako? Wewe muumini, unafikiri hayo unayoyafanya yanafaa kufanyiwa kiongozi wako? Ona haya, alhayau min al-iman. Kiongozi wako unaweza ukampita bila salamu. Ona haya, alhayau min al-iman. Muda umetuacha, lakini nizungumze vitu vitano kwa ufupi mno ambavyo vyenyewe ni chanzo vya kukurithisha wewe kupata haya, kwa sababu aibu imegawanyika sehemu mbili. Kuna aibu ya kimaumbile na kuna aibu inayosomwa muktasab, lazima uende ukaitafute uisome. Aibu nyingine tunazaliwa nazo, lakini aibu nyingine ni aibu ya kusomeshwa. Lakini hatua tuliyofikia, hata ile aibu ya kuzaliwa nayo tumepoteza. Miongoni ya aibu ya kuzaliwa nayo mwanadamu ni kutokuwa aura, kuwa uchi. Hii ni aibu ya kibinadamu ambayo wala hahitaji kusoma. Ukimuona mwanadamu anatembea uchi, ameitoa aibu ya kimaumbile, wala haifai kuwa darasani. Maana yake, elewa, zile aibu za kusoma ndio hana kabisa. Ndugu zangu, chanzo kikubwa kinachoweza kukusababishia wewe kuwa na aibu, al-imsaku amma taqtadihi qillatu al-haya min af'ali wal aqwali kalkalami al-fahish. Pendelea sana kujizuia kwa yale ambayo yanasababisha kutoa aibu. Mfano, maneno machafu. Miongoni mwa chanzo kitakachokusaidia wewe kuipata tabia ya aibu, hebu kuanzia sasa hivi punguza kuongea maneno machafu, kwa sababu maneno machafu ndiyo chanzo cha kumtoa mtu kutokuwa na haya. Pili, idmanu mutalaati fadail alhaya, Pendelea sana kusoma vitabu vinavyozungumza ubora wa kuwa na aibu, au sikiliza darsa zinazozungumzia ubora wa kuwa na aibu. Itakusaidia na wewe kuwa na aibu, kwa sababu aibu ni nusra, aibu ni msaada kwa wanadamu wote kwa ujumla wake. Tunaoona wamejipanga wale na tunaoona wanawafuata wale, wote wamepoteza kitu kinachoitwa aibu. Lakini ukiwa na aibu itakuwa ni nusra kwako na kwa jamii yote kwa ujumla. Lakini kitu kingine kinachosaidia wewe kuwa na haya, almuwadhaba ala alibadati almafruḍa walmanduba. Jitahidi sana kudhibiti hizi ibada za fardhi na za sunna. Usipuuze kuswali, kutakusaidia wewe kuwa na haya. Muda umetuacha. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe haya machache na kuyafanyia kazi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. اقم الصلاه.